Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia kwenye kombe la FA wakiweza kuchukua mara mbili mfululizo, kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambako walikoweza kuishia msimu huu, lakini msimu huu mambo ya kwenda vizuri, ukaweza kushuhudia wakiondolewa hatua ya awali kabisa na kuweza kutupa kwenye kombe la shirikisho ambako huko penyewe mambo yamekuwa ni mazuri baada ya kuweza kumuondoa Red Arrows kwa aggregate ya 4-2 na kuweza kufanikiwa kuweza kuingia hatua ya makundi ambako utaweza kushuhudia mtanange ikianza endapo akiweza kutangaza makundi nani atapaswa kukutana nani na nani na nani, utaweza kushuhudia. Sasa unafahamu kuhusiana na issue ya mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia Triple C mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Unafahamu kwamba aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu Msimbazi dirisha kubwa la msimu uliopita, ukiweza kushuhudia akielekea kule nchini Morocco kuweza kukipiga kwenye klabu ya Berkane FC. Aliondoka yeye pamoja na Luis Miquissone, lakini kule upande wa Berkane yuko yeye na mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia Tuisila Kisinda, wako kule wote nchini Morocco. Sasa unafahamu kuhusiana na issue ya Clatous Chota Chama kuweza kudaiwa kuweza kuvunja mkataba na klabu ya Berkane FC. Kama ulikuwa una habari hiyo, basi ikufikie rasmi kabisa. Clatous Chota Chama sasa hivi sio tena mchezaji wa Berkane FC. Unaambiwa kwamba Chama amekamilisha makubaliano rasmi ya kuvunja mkataba wake na Berkane baada ya maridhiano ya pande zote mbili. Baada ya siku zaidi ya 30 za mazungumzo, masaa 78 ya makubaliano ya kisheria, tayari Chama sasa hivi ni mchezaji huru kabisa na anaweza kuelekea timu ambayo atakayoitaka. Sasa unafahamu kuhusiana na wekundu Msimbazi pia wamekuwa wakiweza kutangaza kuweza kumrudisha Clatous Chota Chama baada ya kuweza kuondoka ndani ama baada ya kuweza kuvunja mkataba wake na Berkane. Sasa CEO wa Simba hapa nazungumzia Barbara Gonzalez ameweza kufunguka baada ya kuweza kukamilisha kwa Chama kuvunja mkataba wake. Vipi kuhusu issue ya kuweza kurudi tena kwenye klabu ya Simba? Na nukuu kile ambacho alichokisema CEO wa Simba, anasema kwamba tumepokea taarifa za mchezaji wetu wa zamani kuweza kuvunja mkataba na klabu yake ya Berkane kule nchini Morocco. Tunapenda kuweza kuona kama ataweza kurudi ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu bado wana Simba wanamhitaji na bado familia yake, hata baba yake mzazi na mama yake mzazi, tulipata wasaa kuweza kuongea naye na wakaweza kukiri kwamba wanatamani kuweza kumuona Chama akiweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya wekundu Msimbazi. Kumbuka tu hata usafiri wake upo hapa Tanzania. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba Chama anarudi Tanzania kuweza kurudi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tuko katika taratibu za kuweza kuangalia dirisha dogo la usajili huu ambao linafunguliwa Januari, tuweze kuona namna ya kuweza kumrudisha ili aweze kuendelea kuitumikia klabu yetu ya Simba, kwa sababu yeye mwenyewe pia ana mapenzi na klabu ya Simba na amekuwa akiweza kujivunia hilo kila kukicha, kuona kwamba ni namna gani ya kuweza kufanya mchakato wa yeye kuweza kurejea kwa mara nyingine akiwa na kocha mpya. Hapa nazungumzia Pablo Franco. Kwa hiyo hii ni ishara ya wazi kwamba Chama rasmi kabisa anarejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club.
kuweza kuitumikia kwa mara nyingine baada ya kuweza kuenda kutafuta changamoto nyingine, lakini mambo ya kwenda vizuri. Sio dhambi kuweza kurudi kwenye timu ambayo uliondoka, kwa sababu kama taratibu zote zikifuatwa hakuna chochote ambacho kinaweza kuzuia. Kwa hiyo Chama ready kuweza kumuona akiwa amevaa uzi wa wekundu wa Msimbazi kwa mara nyingine. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.